E bwana, mambo vipi? I hope upo poa, na leo Sanuka Media tupo na video ambayo ikimuonyesha DJ nchini Kenya akiwa na mke wake anamrekodi huku mkewe akiwa anakunywa sumu. Tumeona matukio yamekuwa mengi sana, lakini hili limekuwa kidogo la kustaajabisha na la kusikitisha, kwa maana kwamba mume anamrekodi live mkewe akiwa anakufa, kwa maana kwamba akiwa anakunywa sumu mpaka tunaona amemtupia kopo, huku mke akilalamika akisema kwamba anawapenda watoto wake. Lakini kisa bwana, ilikuwa ni jambo la kifamilia, kwa maana kwamba walikuwa wana mgogoro ama walikuwa wana ugomvi wa kifamilia, na ndio maana hata DJ huyo aliweza kumrekodi mkewe huyo akiwa anakunywa sumu. Lakini swali la kujiuliza, utu upo wapi? Tunaelekea wapi? Matukio yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mengi, yani ni jambo ambalo la kusikitisha sana, kwa maana kwamba katika hali ya kibinadamu huwezi kumrekodi mkeo ama binadamu mwenzio huku ukimuona anakata roho ama wewe ndio unakuwa chanzo cha kifo chake. Kiukweli kabisa tumefikia kwenye hali tete mno, tumefikia kwenye hali ambayo tunapaswa tusimwamini mtu yoyote, hata watu ambao tunalala nao kitanda kimoja, hata watu ambao tunashare nao kila kitu, inabidi tuwe nao makini sana, kwa maana kwamba dunia imekuwa ni mwingi wa mabalaa, imekuwa ni dunia ambayo ina mambo mengi sana ambayo ukiambiwa kwa kawaida huwezi kuyaamini mengine. Tumeona watu wakiwalawiti watoto zao, tumeona watu wakiwaua wake zao, wakiwaua waume zao, lakini sasa hivi mpaka imefikia wakati watu wanajirekodi huku wakitoa uhai wa mtu, huku wakitoa uhai wa mtu ambaye anashare naye kila kitu. Aisee, ni jambo la kusikitisha sana. Huyu ni DJ kutoka nchini Kenya na hiyo ndo familia yake, walikuwa na watoto wawili, lakini kitu alichokifanya ni kitu cha unyama. Sasa tuwe makini sana, dunia ilipofikia inahitaji umakini mkubwa mno. Sisi kama Sanuka Media tumeona tusanuke na wewe, tumeona tukuhabarishe na tukujuze kwamba usanuke, kwamba don't trust anybody. Dunia ilipofikia tumefikia pabaya sana. Hii ni Sanuka Media, usisahau kulike na kusubscribe ili uweze kupata updates mbalimbali. Yao yao.